Ndio wasifu wa kocha mpya wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu anaitwa Romain Folz. Ni nani huyu? Huyu umri wake ni miaka 35 kwa sasa. Uraia ni wa Ufaransa, akiwa anamiliki leseni ya UEFA Pro License na anapendelea kutumia mfumo wa 4-3-3 wa kuweza kujilinda. Huyu amewahi kuvitumikia vilabu vingi sana, na vilabu ambavyo amewahi kuvitumikia ni kama ifuatavyo. Timu ya kwanza inaitwa Olympic Akbou, akiwa ni mkurugenzi wa michezo wa klabu hiyo. Lakini Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini alikuwa ni kocha msaidizi wa klabu hiyo. Horoya ya nchini Guinea alikuwa ni kocha mkuu wa klabu hiyo. Amazulu FC ya nchini Afrika ya Kusini alikuwa ni mkurugenzi wa michezo wa klabu hiyo. Marumo Gallants alikuwa ni kocha mkuu wa klabu hiyo. Township Rollers alikuwa ni kocha mkuu wa klabu hiyo. Mauritania alikuwa ni kocha msaidizi. Ashanti Gold alikuwa ni kocha mkuu. Chamais Sniolt alikuwa ni kocha msaidizi wa klabu hiyo. Lakini pia kwenye klabu ya Bechem United alikuwa ni kocha mkuu wa klabu hiyo. Pyramids alikuwa ni kocha msaidizi. Uganda alikuwa ni kocha msaidizi. West Virginia alikuwa ni kocha mkuu. Golden Eagles alikuwa ni kocha msaidizi. Amehudumu FIFA akiwa kama mfanyakazi. Romain Folz amehudumu FIFA kama performance manager, eneo ambalo alifanya kazi na kocha wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger, ambapo alidumu kati ya mwaka 2023 hadi mwaka 2024 kwa mwaka mmoja pekee. Uzoefu wa Folz ambaye anamiliki leseni ya juu ya ukocha UEFA Pro amewahi kufanya kazi nchini Afrika Kusini na katika nchi mbalimbali za Afrika, ambako alipata uelewa wa kina kuhusu mwenendo na mazingira ya soka barani Afrika. Amenukuliwa akisema, kukutana na tamaduni mbalimbali za soka na kupata nafasi ya kuona jinsi utofauti wa mambo yanavyofanya kazi kumeupanua sana ufahamu wangu. Kila eneo lina mtindo na falsafa zake. Kila eneo lina mtindo na falsafa ya kipekee, ambapo jambo ambalo limeongeza kwa kina uelewa wangu na mtazamo wangu huu ambao pia unaniwezesha kwa kiasi kikubwa kufahamu mtazamo huu wa namna mbalimbali za kuweza kukuza wachezaji na uwezo wao wa kiufundi na kimkakati, ambapo jambo hili linaweza kujifanya mimi niweze kujifunza katika safari yangu hii ya ukocha. Hiyo ndio kauli ambayo ameizungumza Folz kuhusu namna anavyoutumia uzoefu wake kuweza kufanya kazi yake. Nini maoni yako kutokana na wasifu huu wa kocha huyu mpya kabisa wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kocha ambaye CV yake imeshiba kweli kweli, Romain Folz? Sasa maoni ya wadau ni kama ifuatavyo, na mimi nitakwenda kuyasoma bila hiana. Nikianza na huyu anaitwa Rinyo Dinyo Mnyama, yeye anasema kila timu aliyopita alikaa wiki 3 na kuondoka. Ni masihara hayo, lakini hakuwahi kuhudumu kwa muda mrefu kwenye klabu yoyote ile. Ni kocha ambaye anapita kwa muda kadhaa na kuweza kuondoka. Anaweza kukaa mwaka, msimu mmoja na vitu kama hivyo. Mbona hana mafanikio yoyote? Mnaweka historia tu, tunataka kujua ana mafanikio yapi? Hana hata medali yoyote. Huyu anauliza hivyo. Huyu mwingine anasema ndani ya miaka 8 kocha akapita sio chini ya timu 10. Hilo nalo ni bomu. Huyu ndo anahoji hivyo. Mwingine anasema mwamba anakaa wiki 2 anasepa. Sawa. Huyu mwingine anasema kocha analingana na Mwamnyeto. Sawa. Huyu mwingine anasema historia zimekuwa nyingi. Huyu mwingine anasema ndio maana mmemwacha Chama na Aucho, wangempiga makonzi. Okay. Mwingine anasema ndo huyu alifungwa 7 na Simba au sio yeye? Sawa. Kwa hiyo Horoya aliyeshenyentwa 7-0 na yeye ndio alikuwa kwenye touchline. Huyu ndio anahoji hivyo. Bana, nione kwenye comment maoni yako ni yapi kutokana na wasifu wa kocha huyu mpya kabisa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kocha anaitwa Romain Folz ambaye ametambulishwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
ambaye atakwenda kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi ambaye ametimka kunako katika klabu hiyo. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.